Dennis amekuwa akimsifia Mzee Gamba na kumwambia ana akili sana kuliko Tina. Kivipi na kwa nini amsifie kwa kiasi hiki? Nikajitekenya ubongo nikasema hapa kuna siri ya mchezo mchafu ambao Mzee Gamba aliucheza hapo zamani. Ndiyo maana Dennis ameamua atumie mapepe ya Tina ili kurejesha mali za marehemu Mzee Zinge mapema sana kabla akili za Mzee Gamba hazijazinduka. Naomba nichukue ufahamu wako nikurudishe nyuma kidogo, japo nitatumia hizi klipu ambazo zimetoka hivi karibuni. Siku moja majira ya mchana, Mzee Gamba akiwa kwenye kochi alistuka kutoka usingizini akisema amemwota marehemu Mzee Zinge. Sijui kama nakumbuka. Perfect. Sasa alipoketi kitako na mkewe, wakapeana info hizo ambazo zilizaa sentensi iliyoashiria kiama kinakuja baada ya mkewe na Mzee Gamba kusema siku zote wenye damu zao watarudi ingawa waliodhulumiwa walishakufa. Kwenye sentensi hiyo nimechukua general concept au general meaning, sijakoti kama ilivyo. Sasa concept nzito ipo kwenye swali ambalo Mama Tina aliuliza hivi, mke wa marehemu Mzee Zinge na yule mwanae wapo wapi, ingawa jinsia ya mtoto haikutajwa, si ndio? Na hoja hii nafikiri tulishaichambua kwa kina sana, ikadadisi mengi kuhusu hilo, na nikasema muda ukifika kama tutapata concept basi nitawasuka ubongo zaidi. Sasa leo kuna watu wamesugua akili wakasema Loveness na Dennis ni mtu na kaka yake, na amini mama yake na Loveness ndiye mama yake na Dennis ambaye huyo mama yupo Morogoro, si ndio eh? Nikarejea katika nadharia kadhaa za hapo nyuma kwa kuwa hatukuwa na ushahidi. Je, ni kweli Mzee Gamba alimuoa Mzee Zinge na Dennis ndiye mwanaye au imekuwaje? Thus nikawapa attention kwamba punde tukipata ushahidi basi tutalichokonoa jambo hili kwa kina. So tumepata jibu kuwa Mzee Gamba ndiye aliyemdedisha Mzee Zinge. Hivyo kama kweli mama yake na Loveness ndiye mama yake na Dennis, basi ndiyo maana mama Loveness punde baada ya msiba akaikimbia familia yake, hasa akamkimbia mwanaye Loveness na kumtelekeza peke yake, na ile nyumba ikauzwa. Je, aliyeuza nyumba hiyo ni nani? Inawezekana kuwa ni nani? Ni Mzee Gamba. Swali la pili, kipindi hiko Dennis alikuwa wapi kama kweli walikuwa mtu na kaka yake, yani Loveness na Dennis? Sijui kama unanielewa hapo. Kwa mazungumzo ya Loveness hakuonesha dalili za kwamba ana kaka yake kipindi alipohojiwa baadhi ya maswali na Kelvin. Kama nakumbuka, na yule mama yake, rafiki yake na yule mama ambaye walikuwa kikaa jirani na mama yake alimpatia taarifa kwamba mama yako bado nina mawasiliano naye na yupo Morogoro. Manake hata mama angesema kwamba kaka yako nimemwona sehemu fulani au yupo sehemu fulani. Je, kuna kitu gani? Ina maana mama yake na Loveness alikuwa anatambua kwamba kuna kaka yake ingawa alikuwa hajui yuko wapi, kwa maana Loveness alikuwa hatambui kama kaka mtu yuko wapi. Hapa haipo sawa. Kwa hiyo ukisema kwamba Loveness na Dennis ni mtu na kaka, kuna pande mbili hazipo na uzani sawa. Twende mbele kidogo, utanielewa tu. Hivyo narejea mwanzo kuwa sentensi ya Dennis kusema Mzee Gamba ana akili ina tukio zito. Tukio lenyewe ni hili hapa. Kama kweli Dennis na Loveness ni kaka na dada, basi punde baada ya Mzee Gamba kumuua Mzee Zinge, na inapaswa tupewe flashback, yani rejea za nyuma, ilikuwaje Mzee Zinge akawa naamini akauawa? Je, alitumiwa majambazi au alikufa kwa heart attack? Back to the concept. Hivyo mara baada ya Mzee Gamba kumuua Mzee Zinge na kupokonya kampuni pamoja na mali zingine, hasa mashamba na nyumba, tulitegemea kuona Dennis analelewa na Mzee Gamba, sawa, sio kama nielewe, akiwa mdogo, ili kuonesha kwamba alitoa msaada. Lakini mtoto huyu ambaye ni Dennis kalelewa na marehemu Mzee Kelvin na akasomeshwa. Sasa unaposema kuwa Dennis na Loveness ni kaka na dada, hujiona kama vile concept haikamati hivi, yani hainasi kwenye akili. Ina maana Mzee Kelvin kwa kipindi hiko alikuwa hamjui Loveness kama ni mtoto wa marehemu Mzee Zinge, si ndio? Manake angemlea tu kipindi kile amekuja kwa mfanyakazi angemtambua. Basi kama ndivyo, kuna historical fiction ya maisha ya nyuma, tunapaswa kutambua hizo familia mbili ilikuwaje mpaka zinaingizwa kwenye usawa wa utapeli. Ingetokea Mzee Gamba amemlea Dennis, tungesema huenda punde baada ya Mzee Zinge kudanja alimlea Dennis ili kuficha makucha, lakini haikuwa hivyo. Labda kama kuna mabano ambayo yanahitaji tutambue kinagaubaga, nadhani tunaweza tukajua zaidi. Umeona utamu eh? Nadhani hapo ubongo umenoleka kiasi kwamba unapata majibu yes. Uwezekano wa Loveness kuwa Naamini kuwa na kaka ambaye ni Dennis unawezekana, lakini bado hauwezekani kwa sababu ya concept na fact ambazo nimekupatia. Safi. Sasa Dennis anasema marehemu mzee Kelvin alishiriki katika kupora mali hizo ikiwemo kampuni ambayo kwa sasa ipo chini ya Dennis. Je, kulikuwa na ushirika gani wa marehemu mzee Kelvin katika hili? Yaani sawa, Dennis anadai kwamba mzee Kelvin alihusika. Ilikuwaje? Ndio maana nikakwambia hivi, hapo kuna historical fiction ambayo inabidi nyuma tupewe flashback kwamba ilikuwaje hayo maisha ya marehemu mzee Kelvin na uhusiano wa mzee Gamba ulikuwaje kuwaje, ili tupate concept nzuri, tufahamu, tusiondoke tukiwa tumekaa brain hazijafanya nini, hazijapata kunasa maarifa zaidi. Na kama kweli alishiriki, basi kampuni kurejea kwa Kelvin ni ngumu sana. Labda Latifa atumie busara kumshawishi Dennis arejeshe kampuni kwa kuwa watoto hawahusiki katika kesi yake, ila mzee aliyehusika ambaye ni marehemu mzee Kelvin ameshapoteza maisha. Sijui kama umenielewa hapo. Fantastic. Kabla hatujamalizia concept ya mwisho, karibu Kibox Media na Timothy Film, and within this video ya series profile analysis nitakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. Pili, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi kuhusu kipindi cha series profile analysis kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo kwenye ubongo, lakini usiwaze, Timothy nipo hapa, nitakusugua vizuri ili uelewe na kila kitu kikae sawa. After saying so, twende kazi. Nadhani tukio kubwa na zito ambalo linaumiza sana ni tukio la Kendi kujidunga madawa na kuonesha ni kama kapoteza uhai. Kwa sababu nasema ni kama kapoteza kwa sababu nina fact fulani hivi huku mbele. Sasa kikawaida, ili mtu apoteze uhai baada ya kujipea midawa mingi kama hii, kama Kendi hivi, lazima utapokea, lazima utapike, kuharisha pamoja na kutokwa na povu mdomoni, japo sio mara zote, ila huwa inakuwa hivyo. Anyway, unajua concept yangu ni ipi? Well, Kendi amekunywa dawa na kimiminika kilichomo ndani ya chupa, na hii ni chupa ya bia kama sikosei. Je, unataka kuniambia kwamba Kendi alichukua maji akaweka kwenye chupa ya bia ili aweze kunywa? Hapana. Even hata director hakuweza kuliacha hilo lipite hivyo hivyo. Ndio maana nikasema hivi, kuna baadhi ya vitu kwenye jamii nitakufunza kupitia baadhi ya scene ambazo zinaonekana na maana yake kiundani zaidi. Na tunafahamu kabisa mama mzazi hapendi tabia mbovu, na sio mama mzazi tu, bali hata Kelvin na Loveness hawapendi tabia ya kunywa pombe wala kumuona Amini Kendi akishiriki katika hizo mbanga. Hapa ndani kuna vikombe. Kwa nini Kendi asingetumia kikombe akajaza maji kisha akanywa na dawa hizo? Kwa nini hapo awali alikuwa akitumia kikombe akinywa dawa za ukimwi na hapa asitumie kikombe? Sio kama umeelewa hapo. In fact, director ni hatari sana, nampa pongezi pamoja na mchora script kwa sababu wacha nikufungue ubongo kwanza. Maana ya bia na vidonge ipo hivi: kama mtu anakunywa bia na kumeza vidonge vingi ama dawa kwa wingi, au tuseme hata kama ni dawa za kawaida tu, unaumwa, mtu umepima hospitali ukapewa dawa, sasa wewe ukawa unafanya kazi ya kunywa dawa kwa kutumia kimiminika cha pombe ama ambacho kina kilevi ndani yake, kuna uwezekano mkubwa wa kupata madhara makubwa kimwili. Bia au pombe kwa ujumla inapotumika pamoja na dawa, dawa fulani hivi, inaweza kusababisha athari mbaya za kiafya kwa sababu ya mwingiliano kati ya pombe na dawa hizo. Moja, sumu katika mwili huweza kuenea na kutengenezwa. Pombe inaweza kubadilisha jinsi dawa zinavyofanya kazi mwilini au kuzuia ini kuondoa sumu. Hii inaweza kusababisha sumu kujilimbikiza kwenye mwili. Pili, madhara ya ini na figo. Dawa nyingi zinapochanganywa na pombe zinaweza kuathiri ini na figo, viungo vinavyohusika katika uchujaji wa sumu mwilini. Vitu vya muhimu sana kuzingatia hivi. Tatu, unaweza kujihatarisha kwa overdose. Ikiwa mtu anakunywa bia na vidonge zaidi ya idadi salama, anaweza kupata overdose ambayo inaweza kusababisha kifo ikiwa hatapata matibabu ya haraka. Je, kwa mfano Kendi akiwahishwa hospitali endapo ni kweli alitumia bia na vidonge, je, atapona? Hapa inategemea aina ya vidonge ambavyo alimeza. Baadhi ya dawa kama vile za maumivu, mfano paracetamol, yes, zinaweza kuathiri ini vibaya Na hata baada ya kupewa matibabu ya haraka, madhara yanaweza kuwa makubwa zaidi. Kiasi cha pombe na vidonge kikiwa kikubwa kinaongeza hatari ya madhara kwenye mwili. Halafu kasi ya msaada wa matibabu, naamini kwenye kupewa matibabu mapema hospitalini kunaweza kusaidia kuondoa sumu mwilini au kupunguza madhara. Swali la mwisho, kama asipowaishwa hospitali, Kendi ni kipi kitamkuta? Asipowaishwa hospitali kuna uwezekano mkubwa wa kupoteza fahamu, madhara ya kudumu kwa viungo kama vile ini, figo au ubongo. Tatu, kifo, hasa ikiwa sumu imezidi uwezo wa mwili wa kuweza kuhimili. So ni muhimu sana kuepuka kuchanganya pombe na dawa bila ushauri wa daktari, na iwapo jambo hili limetokea, uombe msaada wa matibabu mara moja. Nadhani mpaka hapo nimekupatia elimu moja safi sana. Basi nikasema hapa kwenye Kibox Media kuna concept nzuri ambazo kwenye maisha unajifunza, kuna vingine nakupatia kwa undani ili uweze kujijenga siku nyingine. Kama una mazoea ya kunywa pombe na dawa au kunywa chai na dawa, sometimes unaweza ukapata kwikwi ikakupelekea ukafa na vitu vingine kama hivyo. So Kendi ni mjanja sana, aliamua kutumia bia ili kuongeza kasi ya uzalishwaji wa sumu ili akufe haraka. Japo maombi yetu awaishwe hospitali ili apone, tujue Boniface anaishije. Kwa leo tuishie hapa, nikutakie siku njema, tukutane kwenye kipindi kijacho. Japo kabla niondoke kwa fakti hizo unazoziona hapo, unaona Dennis na Loveness ni kama kaka na dada kweli? Drop comment yako. Wana familia ya Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, basi amini haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo oe, basi hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.